Ndugu watazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na ndugu yetu Adam John. Na Adam John kapitia mambo mengi sana, na katika kipindi chetu cha Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia movement ambazo ni ngumu sana, lakini John kapitia maisha magumu sana mpaka kufikia hapa. Ni movement ambayo ukisikia na ukitazama mwenyewe utamwonea huruma. Ana mengi ya kutuambia na tumpe masikio ya kutosha na macho ya kutosha kwa ajili ya kumsikiliza ndugu yetu John na kuweza jinsi gani ya kumsaidia na kumtatua katika changamoto hii. Okay, ndugu yetu John Adam, unaweza ukatuambia kipi ambacho kimekusibu mpaka leo hii tunaona miguu hauna na hali yako ipo tete sana kitandani. Miaka yote sasa hivi karibia miaka sijui karibia mingapi hapa upo kitandani, miaka 4 upo kitandani tu. Sasa tunataka tufahamu na watu wanataka kufahamu ilikuwaje. Unaweza ukajitambulisha kabisa jina lako na ukatuambia mkasa mzima.
Naam. Mimi kwa jina naitwa Adam John, nina umri wa miaka 32, ni kijana ambaye nilikuwa najishughulisha na kazi za uchimbaji madini tangu mwaka 2012. Niliingia katika sekta ya madini, uchimbaji mdogo mdogo wa bila vibali, ambapo kujitafutia riziki ndogo, madini mbalimbali, dhahabu, rubi, madini mbalimbali, kwa nikijishughulisha kama mchimbaji mdogo mdogo ambaye sikuwa na kibali au cha serikali. Niliweza kufanya kazi hii mpaka mwaka 2018 ambapo ndipo aliponipata hii mitihani na haya majaribu, ambapo majaribu haya yalinipata nikiwa nchini Msumbiji, tukiwa katika kazi zetu za utafutaji wa riziki katika machimbo hayo. Tulikuwa katika shimo la mita 12, ulikuwa ni usiku, na siku hiyo nakumbuka ulikuwa mwezi wa 4 tarehe 7 mwaka 2018, ambapo tukiwa na wenzangu 8 pamoja na mimi tuliweza kuingia katika ile shimo na kuanza kufanya kazi zetu. Katika ufanyaji wa kazi zetu, wakati huo mvua ilikuwa inanyesha kule juu. Kwa hiyo baadaye ardhi iliweza kutitia na kuweza kutufukia wote 8, ambapo wenzangu 7 wote waliweza kupoteza uhai wao pale pale. Na mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema, watu mbalimbali, waja mbalimbali waliweza kunichomoa katika shimo na kuweza kunikimbiza hospitalini, ambapo nilipofikishwa hospitalini niliweza kufanyiwa matibabu ya hapa na pale kutokana kwamba ni kwa nje ya nchi. Lakini baadaye Watanzania waliweza kunisaidia kuweza kunisafirisha, kunitoa nchini Msumbiji mpaka kunifikisha Tanzania, ambapo niliweza kufikia katika hospitali ya Rufaa Ligula Mtwara, na niliweza kukaa pale kwa muda kama wa siku 3, na baadaye niliweza kusafishwa moja kwa moja kuletwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, na baadaye kupelekwa taasisi ya mifupa ya Moi, ambapo madaktari waliweza kuniangalia na kunitazama na baadaye kuweza
Tunataka tufahamu hospitali za kule Msumbiji walisemaje kutokana na tatizo lako, na pia ulipofika Mtwara hospitalini pale Tanzania walikuambiaje kutokana na tatizo lako, na tunataka tujue wapi walipokukatia mguu.
Naam. Ni kule hospitali za Msumbiji kwanza nilikutana na changamoto nyingi, maana kwanza niliweza kukaa zahanati, kwenye hospitali ya zahanati kwa muda mrefu kidogo. Unajua watu wenzetu kule wanakuwa na matatizo mengi sana, lakini hasa wakijua kwamba ni mgeni katika nchi yao. Kwa baadaye nikapelekwa Pemba katika hospitali ya mkoa wa Pemba, baadaye nikapelekwa Nampula, lakini vipimo walipima vipimo vya x-ray, ambapo wao walisema kwamba sina tatizo lolote kwenye mwili wangu, na wakaniambia kwamba nikifanya mazoezi nitaweza kupona. Kwa hiyo ikabidi sasa Watanzania waweze kufanya harambee zao kunichangishia pesa ili kuweza kunileta Tanzania. Na nilipofika pale Mtwara Ligula pale, napo walipoweza kuniangalia hawakunipima chochote pale Ligula, kutokana kwamba tayari nilikuwa nisha paralyze. Kwa hiyo wakajua kata kwamba hii kesi wao yawezekana wasiweze. Kwa hiyo ni moja kwa moja wao walinifanyia referral ya kunileta Muhimbili. Kwa hiyo nilipofika pale Muhimbili, baada ya kufika pale Muhimbili, madaktari walipoanza kunichunguza na kuniangalia, moja kwa moja nilipelekwa taasisi ya mifupa ya Moi. Baada ya kufikisha taasisi ya mifupa ya Moi, madaktari waliniangalia na baadaye kuniingiza kwenye kipimo kikubwa cha MRI. Kipimo kikubwa cha MRI ndio kilicholeta majibu kwamba mimi uti wa mgongo umevunjika. Kwa hiyo hapo sasa ndipo nilipoanza safari yangu sasa ya maisha, kwamba madaktari baada ya kuniambia kwamba uti wa mgongo umevunjika na wakaniambia uwezekano wa kuungwa haupo tena.
Kwa hiyo maisha yangu yote mimi nitatembelea baskeli hizi za magurudumu, sitaweza tena kutembea. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto yangu ya kwanza. Maana ukiangalia majibu ya kule Msumbiji niliambiwa kwamba nikifanya mazoezi nitatembea. Na hata hawajakata miguu.
Kipindi hicho miguu hawajakata hapo.
Na hata nilipofika pale Ligula pia nakumbuka nilifika katika wakati ule wa mitihani ya wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo pale napo pia nilipofika, kwanza mapokezi yalikuwa ni mazuri kwa kweli, kwa sababu matibabu ya wenzetu kule Msumbiji na huku ni tofauti. Watanzania ni wakarimu, hasa madaktari. Kwa hiyo walinipa moyo wa kusema kwamba nitapona, na mimi nilijiaminisha kwamba nitapona, kwa sababu hata kule vipimo vimeonyesha kwamba x-ray kwamba sijaathirika sehemu yoyote, ila ni mgandamizo tu wa mishipa, ndio maana fahamu zinakosekana. Kwa sasa nilipoambiwa jibu kwamba sitaweza kutembea tena kwa sababu nimevunjika uti wa mgongo, kwa kweli hapo nilishtuka kidogo, ilinipa mshtuko kidogo. Sikuwa na jinsi wala sikuwa na namna. Nilianza kulia tu kwa uchungu, nikasema la, kuna maana mimi sitatembea tena. Muhimbili ni hospitali kubwa, na Muhimbili ina madaktari wa kila namna. Ina madaktari kazi yao ni kushauri wagonjwa kwamba mgonjwa akishamwona kwamba yuko katika hali, basi wao wanajua ni jinsi gani ya kuweza kumweka vizuri na kumwendo na akajitambua. Kwa hiyo pia naishukuru taasisi ya mifupa ya Moi, waliweza kunikalisha chini na kunishauri vizuri, na baadaye nilikubaliana na matokeo. Nikasema basi mimi nakubaliana na matokeo haya kwamba nitaweza kuishi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa changamoto hizo kuja zingine mpaka kwenda kukatwa miguu. Changamoto hizi ni kwamba kule Msumbiji nilikaa kwa muda mrefu kidogo, maana nilikaa ndani ya mwezi mmoja nikiwa na Mpula, baadaye akanirudisha tena Pemba. Pemba ndo Tanzania wakafanya michakato. Kwa hiyo tayari vidonda vilikuwa vishaanza kutokea kwenye miguu kutokana na kulala kwa muda mrefu. Kwa hiyo vile vidonda baada ya kufika paka nafika Muhimbili tayari hali imekuwa ni mbaya. Nimekaa pale Moi, baadaye wale madaktari wakanishauri kwamba inabidi nipelekwe Sewahaji Muhimbili sasa. Kwa hiyo wakapangilia nikapelekwa pale Muhimbili hospitali ya nani, wodi ya Sewahaji kwenye plastic surgery. Nilipofika pale nikaanza matibabu, lakini vidonda bado ilikuendelea kwa hali kwa ni mbaya, kwa sababu kila siku ninavyokuambia wanapokuja kunifanyia usafi au dressing, ina maana wanakuja na dawa za kwamba vidonda vilivyoanza leo. Kuna maana tray inajaa vidonda, ina dawa za kila aina. Kwa wakishafika kuja kunifungua zile gozi, tunaita sandwich, wakishafika kunifungua basi unakuta kwamba wanakutana na vidonda tena vingine vishajitokeza. Na nilikaa kwa muda kidogo mpaka pale ambapo sasa hali imekuwa ni mbaya. Nakumbuka kuna daktari mmoja ambaye sitaweza kumtaja kwa jina, alinifuata akaniambia, Adamu, hali yako ni mbaya, sidhani kama utaweza kupona. Kwa mimi nakushauri waombe ustawi wa jamii, kama pana uwezekano wakupeleke nyumbani, ukaweze kugulia nyumbani. Na mimi kwa sababu tayari nilikuwa nishakata tamaa kutokana na hali yangu, ile hali nilikubali. Nakumbuka nilimuomba aniitie ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii wakaja pale, nikamwambia mimi naomba kitu kimoja, naomba mnisafishe mnipeleke nyumbani, hii hali bora mimi nikafie nyumbani. Akaniambia uende nyumbani, umeridhia? Nikasema nimeridhia kwenda nyumbani. Basi kweli wakaanza kujipanga katika harakati za kunitafutia usafiri wa kwenda nyumbani, kwamba yani sio kwenda kujitibu nyumbani, hapana. Tayari hali ilikuwa ishakuwa ni mbaya zaidi, na maana tayari naenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya kifo, kwamba na pana uwezekano kwamba hata nyumbani sifike nikafia njiani. Kwa uwezekano ulikuwepo, maana hali ilikuwa ni mbaya sana. Wakati wako katika harakati za kujiandaa kuhusu hilo, nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi, sikumbuki tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi. Wanakuja kunifanyia dressing, huu mguu huu wa kushoto huu wote ulimwagika kitandani. Mwaka kitandani, ina maana ukabaki mfupa, kwamba umeshaoza kabisa. Ina maana umeshaoza kabisa paka huko kwenye unyayo ukiangalia mguu umeoza, kwa hiyo ukawa umemwagika ukabaki mfupa. Kwa hiyo kilichofanyika cha kwanza kabisa pale madaktari walipigiwa simu wakaja, maana pale nilikuwa na manesi, walipigiwa simu wakaja, wakaweka zile screen ambazo tunaweza mapazia.
Wakaweka IV Flagyl kwa ajili ya kuzuia harufu isiendelee kutoka. Na madaktari walipokuja wakaniangalia, wakaniambia, Adamu, inabidi mguu wako huu ukakatwe. Nikamwambia sawa, niko tayari kwenda kukata mguu huu wa kwanza. Basi ilikuwa ni Alhamisi. Plastic surgery mara nyingi wanakuwa hawana operation ya Ijumaa, labda emergency case. Kwa hiyo ikabidi mimi nipelekwe kwa njia ya emergency kwenda kufanya operation.
Adamu, hapo nataka ni tufahamu kuhusiana na swala la kukata mguu na uti wa mgongo. Imekuwaje? Kwa nini uti wa mgongo imepelekea mpaka miguu kukatwa, mguu wa kwanza?
Uti wa mgongo mimi baada ya kuonekana kama nimevunjika uti wa mgongo, cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi kwamba mpaka kukatwa miguu ni kwamba sikuwa na ndugu. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba sikuwa na ndugu wenye uwezo wa kunisaidia, kwa sababu mgonjwa aliye na spinal cord injury anahitaji kugeuzwa kila baada ya masaa 2 ili asipate vidonda. Mimi hiyo huduma sikuweza kuipata, hasa nilipokuwa kule nje Msumbiji. Kwa sasa kutokana na hali kama hii, ina maana ikapelekea sasa kwamba mimi tayari vidonda nimevipata na kupelekea kuoza miguu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Na hata nilipofika Muhimbili, nilipofikisha Muhimbili, ndugu alifika. Walipopewa majibu kwamba sitaweza kutembea tena maishani mwangu mote. Siwezi nikalaumu, maana hata umaskini nao pia ulichangia, na pia elimu kwamba ni wapi tutaingilia, ni wapi tutafanya. Kwa wale walichokifanya ni kitu kimoja, ni kuweza kunikimbia pale Muhimbili.
Ni ndugu kina nani?
Ni ndugu ambao ni wa upande wa baba walikuja. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa wamenikimbia pale, mimi sasa nimebaki peke yangu sasa. Sina jinsi na wala sina namna tena ya kwamba maisha yangu yatakuwaje tena pale. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwamba daktari anakuja anaandika dawa na anaandika masaa ya mgonjwa kumgeuza, kwamba ukishafika muda fulani huyu mgonjwa inatakiwa mumgeuze. Lakini unakuta muda huo ambao umefika kwamba mimi nigeuzwe, tayari kuna emergency nyingine imetokea. Kama unavyojua Muhimbili ni hospitali kubwa ina wagonjwa wengi. Unaona kwamba mimi hapa nahitaji kugeuzwa, kuna mgonjwa mwingine pale anahitaji drip, au kuna mgonjwa mwingine kaja tayari yuko katika hali mbaya, kwa inabidi manesi wamkimbilie. Kwa inabidi sasa kwamba mimi ile huduma yangu ya kugeuzwa ipungue. Unaona? Kwa hicho ndio kilichonipelekea kwamba mimi kuweza kupata vidonda na kuweza kukatwa miguu na kuweza kukatwa mguu, kwa sababu uliweza kuoza, kwa sababu kwamba muda mwingi nilikuwa nalala upande mmoja, maana nilikuwa nalalia mgongo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ilisababisha kwamba mimi niweze kukatwa mguu. Naam.
Tuendelee hapa.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa madaktari walipokuja kuona sasa kwamba huu mguu tayari umeoza, wakaniambia inabidi tukupeleke tukakate mguu. Nikakubali, na baada ya kukubali kwenda kukata huu mguu, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, palikuwepo na tatizo moja, sikuwa na damu. Kwa hiyo madaktari wakakaa pale kutafakari, katafuta damu. Damu yangu mimi ni ngumu kuipata, maana ni grupu jingine ambalo mara nyingi kwa wagonjwa wengi waga ni vigumu sana kulipata, lakini walipambana wakaweza kupata ile damu, wakaniletea, maana ilikuwa damu 5, wakaniwekea. Na baada ya kuniwekea kweli, Ijumaa nikapelekwa kwenye operation ya kwanza kuanza kukatwa huu mguu. Huu mguu baada ya kukatwa, nimerudi nadhani wakaja madaktari siku ya Jumamosi wakaniambia kwamba inabidi mwana mguu mwingine tuweze kuutoa kwa sababu unaweza kusababishia kansa. Nikasema sawa, mnataka muukate mguu eh. Nikawaza sana, nikasema hapana, huu mguu mwingine wacheni. Wacheni mguu mwingine kwa sababu mimi sio wa kupona tena, mimi ni wa kufa. Sasa mtakapoendelea tukikata miguu yangu yote, kwa kweli haitapendeza hata siku nitakapokufa wataniwekaje kaburini. Kwa kuwa nilikuwa nawaza mambo mengi sana kuhusu kwamba nikifa, siku nikifa watu wataniwekaje kaburini. Unaona, nikiangalia watu wanavyokufa wanavyowekwa kaburini. Kwa hiyo ikawa changamoto kwa, nikasema hapana, msinikate huu mguu. Lakini madaktari wakanishauri kwamba Adamu, inabidi Jumatatu nakukata tena mguu kwa sababu damu tushakuandalia tayari. Baadaye nikakubali, nikasema sawa. Lakini wakati nasema sawa, mimi nishajiandaa. Kuna hawa watu wa JAI Foundation ambao wako pale Muhimbili kwa ajili ya kugawa uji. Mimi wakaniletea chupa nzima na niwekea pale. Kwa nikasema kwamba kwa sababu kwenda kufanyia operation lazima uwe hujala.
Mimi nikajiandaa mida ya saa 8 au saa 9 za usiku, kwa sababu meza ipo karibu, naweza kusogeza mkono wangu ninywe uji, ili nikishaamka asubuhi wakiniuliza vipi kuhusu na niambie mimi nimekunywa uji. Na kweli ile jambo naweza kulitimiza siku ya Jumatatu, nikamwambia mimi nimekunywa uji. Madaktari wakaanza kulalamika, kwani umekunywa uji wakati sisi tushaandaa kila kitu kule theater, na tambua Adamu hapa huna ndugu, mbona watufanyia hivyo na hivi? Si Adamu tunataka upone. Adamu haufi leo, Adamu wewe bado utaendelea kuishi. Kwa kweli walinishauri vitu vingi sana. Baada ya kunishauri nikamwambia hapana, mimi sasa hivi sitaki kukata tena mguu mwingine, nahitaji tu nife, maana hali yangu mpaka sasa hivi nilipofikia hapa mimi ni wakufa sio wa kupona tena. Akasema Adamu, unaposema hivi usijipangie maisha na usijipangie uhai wako. Uhai wako Mungu ndiye anayejua wewe. Kama ni kufa, tazama wenzako waliokufa ambao ni 7, wewe mpaka leo uko hai. Tazama misukosuko uliyoipitia mpaka leo bado uko hai na tunakupigania. Leo ni miaka, leo ni mwaka na bado uko hapa hospitalini. Adamu, kubali. Nikakaa nikafikiria na kukumbuka. Jumatano ikabidi sasa kwamba mimi nimesaini ili niende kwenye operation, na kweli wakaenda kunifanyia operation ya kuweza kunikata mguu wa pili. Kwa hiyo baada ya kufanyia operation za amputation, kukata miguu yote miwili hii, kwa kilichokuja kufuata sasa pale ni kutibu amputation pamoja na kutibu vidonda viliko kwenye makalio ambazo ni bed sore. Niliweza kukaa pale kwa muda kidogo kwa ajili ya kutibu hivi vidonda vya amputation. Baadaye sasa kupona hivi vidonda, huu mguu huu wa huku tena ambao ni amputation, huu mfupa tena ukajitokeza tena. Ina maana ukapasua nyama ukatoka tena ule mfupa ambao waliokata. Kwa hiyo nikakaa tena pale. Baada ya kukaa pale ikaonekana kwamba kuna kempu ya madaktari kutoka nchi za nje wanakuja Mloganzila. Kwa madaktari wakashauriana ikabidi kwamba na mimi niende, wanaweza wakaenda kunifanyia operation ya kunipandikiza ngozi. Basi jopo la madaktari likakaa, mimi wakanisafisha wakanipeleka Mloganzila kwa ajili ya kwenda kunifanyia ile operation, lakini ilipofika kule ikaonekana kwamba jina langu halipo katika wagonjwa ambao wanatakiwa wafanyie operation, na ratiba kwamba kuna wagonjwa Muhimbili haipo. Kwa hiyo sasa nikakaa pale kwa muda kama wiki mbili, baadaye madaktari wakanishauri kwamba nirudi Muhimbili. Nikarudi Muhimbili Upanga pale. Baada ya kurudi pale Upanga, namkumbuka daktari bingwa akaja akanifuata akaniambia, Adamu, inabidi kufanyia upasuaji wa plastic surgery, na maana inabidi tutoe ngozi sehemu tuweke kwenye vidonda. Nikakubali, na pia itabidi huo mfupa tuweze kukata tena. Nikakubali yote hayo kwa sababu sasa hapo sasa maisha yangu yote, na maana sasa nikasema hapa watakalo niambia madaktari mimi nikukubali. Kwa hiyo niliporudi pale Muhimbili, kama nilivyosema, nirudi pale Muhimbili, madaktari wakanishauri kwamba wakanifanyia operation ya kunipandikiza ngozi kwenye vidonda vilivyoko katika makalio. Kwa hiyo nashukuru Mungu aliweza kunifanyia ile operation na kuweza kunipandikiza ngozi sehemu ya makalio upande huu wa kulia. Na baadaye niliweza kukaa ndani ya wiki kama mbili, wakaanza tena kunipandikiza tena upande wa kushoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ngozi ilikaa vizuri kidogo, lakini kutokana na hali niliyokuwa nayo kwamba ya kulala kwa muda mrefu, baadaye tena ile ngozi iliweza kutoka sehemu zingine kukataa na sehemu zingine ikakubali. Basi nimekaa pale Muhimbili, nadhani nimekaa Muhimbili ndani ya miaka miwili kama na nusu, nikiwa pale Muhimbili na nikiendelea na matibabu madogo madogo. Changamoto iliyokuwepo sasa kwamba Adamu, tunakupeleka wapi kutokana na hali yako iliyokuwa nayo? Tukisema tukupeleke mikoani, sidhani kama utaenda kupata matibabu, kwa sababu hali yako uliyokuwa nayo unahitaji kwamba muda mwingine labda hali ikiwa mbaya tukuingize kwenye MRI. Unakuta hospitali za mikoani hazina MRI, zingine zinazo. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Kwa hiyo kilichokuja kutokea kwamba akajitokeza dada mmoja akaweza kunisaidia hili jambo la kuweza kunitafutia chumba ambacho ndo hapa, chumba cha kwanza kilikuwa pale, hiki ni chumba cha pili. Akaniambia, akawaelekeza madaktari, wakampa masharti, wakamwambia bwana, hapa cha msingi anatakiwa atafutiwe kitanda ambacho kwa sababu mimi hapa sasa hivi siwezi kukaa. Kwa hiyo kitanda kinanisaidia kama unavyokiona hivi sasa hivi kimeinuka hivi, ina maana kinanisaidia kidogo, mimi naweza nikajisogeza na nikaweza kwa kuonekana kama vile nimekaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yule dada aliweza kunisaidia mpaka akaweza kunileta tena uraiani, kuanza tena maisha ya uraiani, kukaa ndani kama hivi, lakini nimeweza kukaa pale Muhimbili kwa muda wa miaka miwili na sehemu.
Okay, Adamu, sasa tunataka tuanze sasa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na maisha yako. Umetuhadisia mkasa mzima jinsi ulipokutokea.
Huko Msumbiji mpaka kufika hapa Tanzania. Tunataka tufahamu Adamu, familia yako iko wapi? Je, ulikuwa na mke? Ulikuwa na watoto? Mengi mengi zaidi kuhusiana na familia yako.
Naam. Ni kweli. Naomba nianze sasa na familia yangu kwamba ni wapi nilikozaliwa, nimekulia wapi na familia yangu sasa hivi ikoje. Mimi nilizaliwa Mbeya, wilaya ya Chunya. Na baada ya kuzaliwa Mbeya mimi nimekulia Shinyanga. Baada ya kulia Shinyanga wazazi wangu waliweza kufariki. Kwa hiyo nikawa nimebaki peke yangu na kaka zangu na bibi yangu ambaye naye nakumbuka mwaka 2010 na 2006, no, 2016. 2016 naye aliweza kufariki dunia, babangu mkubwa naye aliweza kufariki dunia. Kwa hiyo nikawa nimebaki sasa na ndugu zangu ambao ni pamoja na mama zangu wadogo ambao wako Mbeya na pia kaka zangu. Lakini kuna kitu kimoja, wote waliweza kufariki.
Mama
Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni changamoto ambayo ipo kwamba upande wa mama mimi nilizaliwa peke yangu. Ina maana hawa ndugu niliwakuta. Na upande wa baba pia mimi nilizaliwa peke yangu. Ina maana hawa ndugu pia niliwakuta. Kwa hiyo ni changamoto pia kwamba kila mahali mimi niliwakuta. Kwa ina maana upande wa mama wakati mimi nazaliwa, mama yangu alikutwa na watoto wengine. Kwa mimi nikawa ni mtoto wa peke yangu, pekee upande wa baba kwa mama. Na upande wa baba alikuwa tayari ashazaa na mama mwingine, ina maana ana watoto wakubwa ambao wanajitegemea tayari. Kwa sana yako mimi nikawa niko peke yangu. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo iliweza kujitokeza kwangu mimi kwamba kila sehemu mimi ikaonekana kwamba niko peke yangu. Umeuliza swali kuhusu kwamba nina mke. Mimi nilibahatika kuwa mwanamke ambapo nilioa kule kule Msumbiji na tukafanikiwa kupata watoto wawili, namshukuru Mungu, na pia nikazaa na mwanamke mwingine ambaye yeye nadhani amefariki mwaka 2020 kama sikosei. Taarifa nimezipata mwaka jana kwamba alifariki akawa amemwacha yule mtoto. Kwa hiyo huyu mke wangu tuweza kuachana na tumeachana kabla ya mimi sijapatwa haya matatizo. Kwa hiyo kipindi napatwa na matatizo tayari mwanamke nishaachana naye. Naam.
na watoto wako au huyo mtoto ambaye ulizaa na huyo mwanamke mwingine amefariki, watoto wako wapi?
Watoto wote wako na mama yake. Watoto huyu ambaye mama yake amefariki yuko na bibi yake na wengine wako na mama yao.
Okay, Adamu, baada sasa kufahamu labda ndugu kujua kwamba Adamu amepata matatizo na yuko hospitali, tunataka hapo hiyo moment au hiyo hali ya wao kukukimbia, tunataka tufahamu ilikuwaje
Hali ya wao kunikimbia, cha kwanza ni kwamba kwanza waliwaza gharama, maana walipewa bili pale na madaktari kwamba, na kumbuka ilikuwa kama milioni 4. Wakawaza jinsi ya kuilipa wakashindwa. Na tayari wakitazama hali yangu kwamba huyu mtu muda wote anaweza kafariki. Kwa kuona kwamba hapa cha msingi sisi acha tuondoke. Litakalo watokea huko nyuma wanajua wao. Kwa hicho ndio alichokifanya wao. Naam.
mpaka sasa hivi, labda wanajua Adamu amefariki au Adamu yupo hai na bado anaendelea labda na maisha yake kama kawaida na bado anaendelea kujiuguza.
Mpaka saizi nadhani kwamba wanatambua sasa kwamba Adamu ni mzima wa afya na bado anaendelea kujiuguza na bado hali yake haijakaa sawa, na wanatambua sasa kwamba mpaka sasa hivi Adamu kwamba hana miguu, hilo wanalitambua. Kwa sababu hapa nilikuwa naishi na mtoto wa mamangu mdogo ambaye nilikuwa naye hapa, ambaye ameondoka nadhani yapata kama miezi miwili, bado hajafika, kama miezi miwili tu hivi, unaona. Naye baada ya kuchoka hali, unaona, na kuchoka hali kutokana kwamba mimi muda wote nakuwa nimelala kitandani. Unajua kuna mtu anaweza akaja kuniuguza mimi akijua kwamba kesho nitakufa. Kwa hiyo akisha kufa nitakuwa huru. Hiyo ni changamoto pia kwamba unapokuja kuniuguza mimi ukiwa na matumaini, kwa sababu ukiniangalia sasa hali yangu kwamba huyu akufa kesho kesho kutwa, unakuta bado naendelea kuishi na wewe unahitaji kufanya mambo yako. Kwa hiyo ni vyepesi sana kukata tamaa kwa mtu kama kwamba kusema Huyu mtu mbona nimekaa sana kwake, nimekaa sana na yeye, mbona hata hivyo hafi? Acha mimi niondoke zangu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwamba hata ndugu zangu alipokuja akaona kwamba huyu mtu mbona bado anaendelea kuishi, labda nitajua labda atakufa kesho, kesho kutwa bado anaendelea kuishi, na mimi nahitaji kufanya mambo yangu, basi acha nijichanganye nikaendelee kufanya mambo yangu.
Wakati anaondoka alikuaga labda vyovyote vile?
Naam. Wakati anaondoka nadhani kwamba kwanza alianza kutoka hapa. Kabla hajaondoka. Alianza kuwa anatoka hapa anaenda baharini, anaenda kujifunza mambo ya uvuvi, sijui mambo ya nini huko baharini. Huyu bwana hakujua kama niko hivi. Na kujua hali kwamba ana vidonda na vitu ambaye anaishi naye sasa hivi.
Huyu ambaye unaishi naye sasa hivi.
Lakini siku moja nikaja nikamuita, nikamwambia ndugu yangu naomba uje. Naomba msaada wako. Akaniambia msaada wako gani? Akasema bwana msaada mimi naomba cha kwanza hapa, naomba unisaidie ukaniogeshe. Akaniuliza swali kwamba mdogo wako ameenda wapi? Akamwambia bwana, huyu bwana sasa hivi ashindi hapa, anashindi sehemu fulani, ina maana hata chakula mpaka muda mwingine mimi nakuwa nateseka hapa. Akasema hivyo sawa. Huyu bwana akanichukua akaenda kuniogesha, akaanza kushangaa, kaka ndo na hali hii? Akasema ndo na hali hii bwana. Pole sana bwana. Kwa kweli alinihurumia sana, na baada ya kuwa amenihurumia akaenda kuniogesha, akamaliza, akaleta hapa, nikamwelekeza jinsi ya kufanyia usafi, dressing, kufunga vidonda nini, kila kitu nikawa nimemuelekeza na akaweza kunifanyia hiyo kazi. Na baada ya kumaliza kunifanyia kazi akaniandalia chakula, nikala pale, nikamaliza. Akaniambia sasa kaka, hapo unaishije maisha kama haya bila mwangalizi wewe kweli hapo ulipo sasa hivi? Mtu anaondoka labda anarudi saa 7, anarudi usiku saa 6, saa ngapi na kwaje? Nikamwambia bwana, hapa chini cha msingi hapa sina jinsi wala sina namna. Unaona? Ila ninachokuomba ndugu yangu, kama pana uwezekano naomba uje ili unakaa na mimi. Huyu bwana akasema hamna shida kaka, mimi nitakuja, nitakuwa nakuja hata kama nitakuwa napata kuna kazi zangu nazifanya, lakini nikijua kasa kama muda fulani lazima nije nikuone, na ikiwezekana hata usiku mimi itabidi nije hapo kwako ili niwe karibu na wewe. Akasema basi hamna shida. Amekaa yule kijana, amekaa, baadaye akaondoka. Baada ya kuona tayari huyu bwana amefika hapa na tayari ananisaidia, kwa hiyo tayari akapata mwanya wa kuweza kuondoka hapa kwenda, sijui kama alienda Kibaha, Kinondoni, alienda Kinondoni. Kule Kinondoni ana vijana wenzake ambao ni wahuni wenzie, wakaanza kukaa kule kufanya mambo yao. Ilipofika mwezi mtukufu wa Ramadhani akanipigia simu. Akaniambia, kaka, kwanza naomba unisamehe. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu zangu, naomba mniwie radhi na kunisamehe sana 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 kwa kosa nililolifanya. Jamani, naomba mnisamehe sana na Mwenyezi Mungu anisamehe. Akasema sisi nimeshakusamehe. Akarudi paka hapa. Alipokuja hapa nadhani amekaa siku mbili, akasema mimi naondoka kidogo. Akasema unaondoka unaenda wapi? Akasema mimi naenda Morogoro. Unaenda Morogoro eh. Huko Morogoro unaenda kufanyaje? Akasema mimi Morogoro kunaenda kuna issue nafuatilia. Nikasema haya, hamna shida. Kama kuna issue nafuatilia fuatilia. Unaona? Nadhani juzi kati hapa ndo amenipigia simu. Akaniambia bwana, mimi hapa sasa hivi niko Mbeya na mambo yangu ambayo nayafanya, lakini nitakuja. Akasema basi bwana, hamna shida. Najua, nikamwambia tu kwamba najua kutokana na hali niliyokuwa nayo mimi ni wachache wenye uwezo wa kunivumilia. Umeelewa? Lakini ndugu yangu, hata pale uliponisaidia Mungu atakulipa. Umepambana kuhusu afya yangu, umepambana sana. Kwa hiyo sina cha kusema kwamba nikakuombea mabaya. Umeelewa? Wala sina kusema kwamba nikasema kwamba Mwenyezi Mungu akulipe mabaya, hapana. Mwenyezi Mungu akulipe mema kwa pale uliponisaidia, panatosha.
Sawa. Adam, tunataka kufahamu ndugu, je, wanakusaidia? Hata huyo pia anaosema anaenda kutafuta huko, akirudi anarudi na chochote, anakupa pesa labda ya Pampers, labda make unatumia Pampers.
Hakuna ndugu anayenisaidia paka sasa. Hakuna ndugu anayenisaidia paka sasa ambaye anaweza nikasema kwamba labda hata ile povidone iodine ananinunulia, hakuna hata mmoja. Ndugu wote hakuna hata mmoja ambaye ananisaidia zaidi ya kwamba mimi mwenyewe. Na mara nyingi kuna ndugu yangu mmoja ambaye ni mlemavu anaitwa Ahmed Albert, ambaye yeye kidogo Mwenyezi Mungu amemjalia kidogo anachokipata ndicho anachonisaidia mimi. Kwa Ina maana yeye naye ana spinal cord injury kama mimi, lakini sasa mwenzangu ameparalyze mwili mzima.
Ulemavu wa nini?
Kwa hiyo yuko tofauti kidogo na mimi. Na alienda India, kuna watu mbalimbali waliweza kumsaidia, akaenda India, akarudi, baada ya kurudi. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa msaada wangu mkubwa ambaye ananisaidia mpaka sasa hivi. Vitu vyote ambavyo unaviona, kwa mfano Pampers, kuna colostomy bag ambavyo ni mifuko kwa ajili ya haja kubwa, naweza nikakuonyesha hapa vizuri. Unaona colostomy bag na vitu mbalimbali, kwamba yeye ndo amekuwa msaada wangu mkubwa zaidi. Na pia sio yeye tu, pia kuna watu mbalimbali ambao wananisaidia shilingi 500, wananisaidia shilingi 1000, wananisaidia vitu mbalimbali. Kwa kweli nashukuru Mungu. Sio ndugu hata mmoja.
Na hata ambaye sasa hivi unakaa naye sio ndugu.
Sio ndugu yangu, ila kwa sasa hivi naomba niseme kwamba ni ndugu yangu. Na maana nikisema kwamba bado ni rafiki na kwa nimejitoa na naweza nikasema kwamba nakuwa nimemkosea Mungu. Umeelewa? Huyu amekuwa ni ndugu yangu. Umeona? Haijalishi kwamba hatujazaliwa tumbo moja, hatupo kwenye ukoo, lakini mpaka sasa hivi ni ndugu yangu, kwa sababu hata mama yake kila siku ananipigia simu ambaye yuko Mwanza, baba unaendeleaje, una hali gani? Ambapo ndugu zangu hawanipigii simu, lakini mama yake akimpigia lazima niulize, bwana anaendeleaje mgonjwa? Kwa ni neema moja tosha, hana kitu, ina maana hata naye angekuwa na kitu na uwezo wote wa kunisaidia angeweza kunisaidia. Unaona? Lakini hapa aliponisaidia kuhusu mwanae, nadhani alikuwa na uwezo wa kumwambia kwamba hebu acha naye huyo mtu, fanya mambo yako. Kwani umeenda Dar es Salaam kutafuta maisha, umeenda Dar es Salaam kwenda kuishi na huyo mtu, acha naye. Lakini muda wote akimpigia simu, alhamdulillah, anamwambia bwana, vipi mgonjwa anaendeleaje? Naomba niongee naye. Kwa kuna vitu vingi ambavyo huyu bwana mimi kusema kwamba namuita kwamba ni rafiki au mtu baki sasa hivi siwezi nikamuita. Huyu mimi kwangu ni ndugu yangu kwa sasa. Tena ni ndugu yangu kabisa.
Labda nikurudishe nyuma, kuna kitu ambacho nimekisahau na najaribu kujiuliza chanzo cha hiyo ajali kwenye huko migodi ilikuwa ni nini? Labda wale waambie labda chanzo kilikuwa nini mpaka mkafukiwa labda na kifusi.
Chanzo cha ajali machimboni, ajali za vifusi ni nyingi sana zinajitokeza, na hasa kwamba mvua zinapoanza kunyesha, kwamba ardhi inaweza ikatitia muda wote. Kwa hiyo wao walivyonielekeza ni kwamba ardhi iliweza kutitia na sisi tulikuwa chini ya shimo. Chini, unajua unapochimba shimo ukishafika kule unatengeneza kama vyumba chini kwa chini kule. Kwa ile ardhi yote iliweza kutufukia sisi. Kwa baada ya kutufukia sasa, mimi kidogo kilichonisaidia ni kwamba nilikuwa sehemu yenye nguzo. Kwa hiyo ile nguzo mimi ilinisaidia kwamba kuhifadhi huu mwili kuendelea kuwa hai na huku kuweza kunifunika. Kwa maana mimi kifusi kilinifukia kuanzia maeneo haya kwenda huku chini, lakini huku paliniacha nikiwa hai. Kwa hiyo hicho ndo chanzo kikubwa sana ile ardhi iliweza kutitia na kuweza kutufukia sisi tukiwa chini ya ardhi.
Okay, Adamu, watu wanakutazama na wanakusikiliza kwa makini sana. Tunataka tufahamu changamoto kubwa sana ambayo inakukabili sasa hivi mpaka umeamua kujitoa mbele ya umati watu wakusikilize na wakusaidie changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo.
Changamoto ambazo nilizo nazo mimi sasa hivi ni nyingi sana kama unavyoniona hapa ndugu mtangazaji, kwamba kuna vitu vingi hapa navihitaji. Kama nilivyokuambia kwamba sina ndugu ambaye anisaidia zaidi ya watu ambao ni watu baki, ni waja wema ambao ndo wananisaidia. Kwamba kuna vitu mbalimbali wanavihitaji mimi, kwa mfano Pampers, nahitaji pia hata matibabu, nahitaji pia vitu mbalimbali kama madawa kwa ajili ya kufanyia usafi vidonda, ambapo nadhani baadaye kamera itaenda kuonyesha bwana kwamba dawa nazozitumia kuna povidone, kuna gozi, kuna pamba, kuna vitu mbalimbali ambavyo navihitaji. Pia hata chakula pia nacho nakihitaji, kwamba nipate chakula, nipate vitu mbalimbali ambavyo vinaweza nikanisaidia. Na jambo ambalo la msingi zaidi ambalo nimelenga zaidi kwangu mimi ili niweze kwamba kunisaidia, kwa sababu bwana kashajitolea kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba jambo la msingi zaidi kwamba ni kumtafutia mtaji wake, kwamba umsaidie japo hata kama tukipata mtaji wa kufungua kiosiki au kiduka sehemu fulani kikatusaidia kwamba huyu bwana kuna vitu mbalimbali vitamsaidia. Kwa mfano madawa ataenda kununua, vitu mbalimbali ataenda kununua. Kwa hiyo hitaji langu kubwa zaidi mimi ni kwamba niweze kupata mtaji na pia niweze kupata hivi vitu ambavyo vinanisaidia mimi kama Pampers, dawa na vitu vingine. Kwa hilo ndio hitaji langu kabisa kwa watu wote, kwamba naomba ndugu zangu wa Tanzania na dunia yote kwa ujumla ambao mnanitazama na kunisikiliza muda na wakati kama huu, muweze kunisaidia kuhusu haya mahitaji ambayo nahitaji mimi, pamoja na Pampers, nahitaji colostomy bag, ninahitaji chakula, ninahitaji madawa kwa ajili ya dressing, kwa ajili ya kudress vidonda, kwa sababu bado hali yangu ni tete, bado hali yangu ni mbaya kama unavyoniona hapa. Maisha yangu yote yamekuwa ni kitandani, muda mwingi nimekuwa ni kitandani tu. Ina maana muda ambao mimi unaweza kuniona kama nimeinuka hapa, labda kwamba huyu bwana aniinue aniweke kwenye wheelchair, kwenye kiti kile pale, na baada ya kuniweka kwenye kiti kile pale kwamba anipeleke kidogo nje nikapate upepo. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa nautumia niko kitandani. Sina wa kunisaidia, Sina ambaye naweza nikamfuata kwamba nikasema bwana ni kusema kwamba nitaenda sehemu labda nikakae kuweka bakuli kwamba niombe ombe, uwezo wao sina, maana uwezo wa kukaa wenyewe sina. Kwa hiyo hii ndo hali yangu nilionao ndugu zangu waja wote wa Mungu, kwamba naombeni msaada wenu muweze kunisaidia ndugu zangu, kwa kila mmoja atakayeweza kuguswa kuhusu hii taarifa yangu, naomba ndugu zangu muweze kuguswa kuhusu hili swala kwamba muweze kunisaidia ndugu zangu. Hali yangu kwa kweli mimi ni mbaya sana, ni mbaya sana kibinadamu kwa kweli, kuweza kunitazama hali yangu ni mbaya, kwamba kila kitu, kwa mfano ukiangalia hapa mfumo wangu, mifumo yangu yote ya haja kubwa, haja ndogo, yote imebadilishwa. Katika kubadilisha bado inahitaji kwamba hivi vitu lazima navyo nivinunue. Kwa hiyo kila kitu mimi vimekuwa ni ghali. Hata haja yangu pia kubwa kwamba inabidi kwamba mimi kwamba ina maana kanisa kama kwamba nalipia kwa sababu kwamba huu mfuko unahitaji ukaununue, gharama zake ni kubwa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo navihitaji katika jamii kwa watu mbalimbali ili waweze kunisaidia pamoja na taifa kwa ujumla. Kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo naombeni msaada wenu.
Okay, Adamu, tunataka tufahamu gharama ambazo unatumia zinafika kama gharama ya shilingi ngapi, na unahitaji labda maximum ya mtaji labda wa ndugu yako ambaye anakusaidia hapa, kwa sababu muda mwingi anashinda na wewe, hana kazi yoyote ya kufanya, kwa sababu unachokipata wewe ndo anachokipata yeye. Anashindwa kwenda kufanya kazi, kufanya majukumu yake ili na wewe upate kitu chochote. Unahitaji kiasi gani ambacho labda huenda watu wakajichanga changa wakasema basi tumsaidie Adamu, kiasi gani ambacho unahisi kipo sawa?
Naam. Yaani kwa hapa, kwa mimi hapa sasa hivi kilio changu kikubwa ni kwamba tuweze kupata japo hata bodaboda, hata pikipiki. Kwamba tukipata pikipiki najua huyo ndugu yangu, kwa mfano kuna muda wa usiku, huyu bwana anaweza kufanya kazi hata usiku. Muda wa mchana anaweza kama achia deiwaka akaendelea kufanya kazi. Ila muda wa usiku, kwa mfano nikiwa nimelala mimi hapa, yeye anaweza akatembea na pikipiki usiku kucha, saa fulani asharudi, kwa sababu kuna mawasiliano ya simu, kama na tatizo nampigia simu, bwana mimi na tatizo bwana rudi. Lakini mara nyingi huyu kazi zake inabidi azifanye usiku kuliko mchana. Kwa hiyo mimi hitaji langu kubwa ni kwamba Mungu ajalie niweze kupata pikipiki ili huyu bwana iweze kumsaidia katika mambo yake, kwamba ataenda atasurvive mchana, atampa deiwaka, atafanya kazi usiku, atasimama mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe kutafuta riziki, maisha yanaweza akasonga mbele. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa hitaji langu kubwa zaidi. Naam. Na kuhusu vifaa, kwamba vifaa ambavyo navihitaji kwa sasa hivi, mimi vifaa ambavyo navihitaji kwa kweli gharama zake, kwa mfano Pampers. Pampers moja inauzwa shilingi 200. Kwa siku natumia Pampers 3. Ina maana Pampers 3 kwa ajili ya kwamba mkojo unapojaa lazima nitoe haraka Pampers kwa ajili ya kuzuia vidonda tena visiendelee kufanyaje kunisumbua. Kwa hiyo ina maana kwa siku naweza nikatumia shilingi 6,000 kwa ajili ya Pampers. Hii mifuko kwa sasa hivi, kwa sababu kutokana na hali niliyokuwa nayo tayari nina mifuko ambayo hii mifuko inauzwa shilingi 9,000 mfuko mmoja. Ni mfuko tu kabla ya hii CD hii hapa ambayo utakuja kuona baadaye hii CD hii. Ina maana hapa mfuko mmoja ni shilingi 18,000. Huu mfuko mimi ninautumia kwa muda wa siku 4 mpaka siku 6 mpaka siku 7. Kutokana kwamba huu mfuko ukishajaa, huyu bwana ananichukua ananipeleka kule msalani, navaa gloves na usafisha, unakuwa safi, na uanika, na chukua mwingine ambao ni mkavu na uweka. Kwa hiyo nakuwa nabandika ndani ya siku 7 au siku 14 tayari unakuwa umesha natoa, tayari nahitaji kununua mwingine. Na pia kuna gharama za Povidone. Povidone kwa mfano chupa moja inanunua shilingi 5,000 ambayo ni kubwa kidogo, lakini kuna chupa kasa ile la lita, la nusu lita linauzwa kama shilingi kama 45,000 ambalo ni kubwa zaidi, ambalo lenyewe linaweza kunisaidia kwa muda wa mwezi mzima. Kuna gozi, kuna pamba, kuna vitu mbalimbali ambavyo mimi navitumia. Kwa hiyo ni vitu kama tuseme kwamba kwa mwezi mmoja mimi mahitaji yangu kwa mwezi mmoja kabisa kwamba inaweza ikagharimu kama shilingi kama 200,000, kama 250,000 hivi kwa mwezi mmoja, gharama zangu ambazo zinahitajika. Naam.
Jamani, tunasikia hapa ni swala ambalo ni zito na gumu sana. Tunafahamu kutoa sadaka sio lazima kanisani, msikitini, lakini pia ukitoa sadaka kwa mtu kama huyu mwenye mahitaji maalum, unaweza ukawa umefanya sadaka kubwa sana kwenye maisha yako. Adamu ni mtu ambaye anapitia mazingira magumu, lakini pia kuna kijana ambaye anaishi naye hapa nyumbani, lakini sio ndugu, lakini imetokea tu ni kama bahati kukutana na huyu kijana. Tutafanya naye mahojiano tujue alikutana wapi na Adamu na kwa nini ameamua kujitoa kwa kiasi kikubwa sana kumsaidia Adamu pasipo kujua labda Hatima yake itakuwa wapi? Na yeye kuacha shughuli zake zote kazi kama kijana, anahitaji kupata kujua maendeleo yake ya maisha yake inakuwa vipi, lakini ameacha shughuli zake na kuamua kumsaidia Adamu tu hapa nyumbani. Kijana yuko hapa, tutafanya naye story tujue jinsi gani alivyoguswa na ndugu yetu Adamu John. Ndugu yetu kijana mwenzetu, kwa majina unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Ikram Musa Deus. Ni mkazi wa Mwanza. Mwanza kule ndo nimezaliwa. Nilikuja hapa Dar kama mtafutaji. Umeona, nimekaa sana hapa mpaka sasa hivi takriban miaka kama 6 hivi nipo hapa Dar. Umeona, mimi ni baba mwenye mtoto mmoja mpaka sasa hivi, na mwanangu ana miaka 4 na anasoma pia chekechea, shule ya kulipia.
Wapi anasoma?
Anasoma hapa hapa Kigamboni, Vijibweni hapa.
Familia yako ipo hapa, ina maana mke wako huyo na mtoto.
Ya, lakini kidogo tuna umbali kidogo na mwanamke, kuna vitu vilitokea, kwa hiyo anajitegemea, ila yeye ndio yupo na mtoto kule. Umeona? Ila mtoto mimi ndo najibika matumizi na nini mimi ninatoa. Yeah.
Haya bwana John, tunamfahamu kama ni mgonjwa ambaye sasa hivi Adamu John hajiwezi kwa hili wala lile, yani muda wote yupo kitandani mpaka ndugu zake wamemkimbia. Lakini tunataka tufahamu wewe umekutana naye wapi?
Mimi kaka nimekutana naye baada ya yule kijana aliyokuwa naishi naye mwanzo. Baada ya tukawa tunakutana kijiweni, baadaye katika story yule kijana akaja kuwa kama rafiki yangu. Umeona? Kwa hiyo mimi baada ya kuzoeana naye yule, ikafikia stage mpaka mimi kuwa naondoka naye mpaka wapi? Mpaka pale nyumbani anapokaa. Umeona? Kwa hiyo ndo nikawa nimemkuta yule brother, nikawa nimefikisha kama nilienda kama safari 3 hivi. Nakuwa naenda pale namsalimia, nikimaliza mimi narudi zangu, naendelea na shughuli zangu. Umeona? Lakini mimi nilikuwa na wakati ndo nakutana na huyo kijana, kipindi hicho mimi nipo kwenye kozi ya kujifunza ufundi aluminium.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani hapo?
Yeah, ndo nilikuwa nafanya kazi ile pale. Baada ya hapo sasa mimi nikawa tumezoeana na yule kijana, tukawa tunaenda napiga story, akija kijiweni hivyo namsalimia huyu, namwambia msalimie blaza. Akifika kweli lazima amwambie bana Ikramu alikuwa anakusalimia. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa naenda pale, imepelekea sasa mpaka kipindi hicho mpaka kuwa naye sasa hivi hapa. Pakahitajika kuhama pale kama nilivyokuambia pale mwanzo. Umeona? Mimi nikawa nimeenda pale, akaniambia ni tutafutie nini sehemu nyingine, tunataka kuhama hapa. Na mimi poa kwa kuhusu hilo, ondoa shaka, mimi nitajitahidi, nitawasaidieni. Kweli nimekuja mtaani, nimezunguka mpaka hapa nyumba hii nimeulizia. Mama akaniambia kodi bana 120,000 kwa mwezi. Umeona? Mimi nikawa nimefanyaje? Nikaenda nikamuelekeza blaza, bana nyumba nimepata. Umeona? Tofauti na madalali, maana kidalali akikuonyesha anataka umlipe na nini na hela yake ya udalali. Mimi nikamwambia mimi safi tu fresh, mimi nimewapatia kule. Kwa hiyo mtafanyaje? Kama muda ukifika wa kwenda wa kuhama kubeba vitu, tutabeba tutahamishia wapi kule? Umeona? Kweli mimi nimekuja nikaenda pale. Sasa yule kijana alikuwa yeye ametafuta gari. Umeona? Katafuta gari kutoka sio mbali sana. Yaani kutembea kwa mguu hata dakika 10 haziishi. Yaani kutoka tulipokuwa na mwanzo kuja hapa. Akasema kwamba ameambiwa shilingi 15,000 kubeba vitu kwenye keli. Sasa mimi na mwanangu ni naye anafanya shughuli hizo za magari. Nikaongea naye pale nikamuomba, bana mimi na shilingi 6,000 hapa, kama unaweza ukanisaidia ili tumhamishe huyo blaza, kuna sehemu tunampeleka. Nikamjenga yule jamaa akanielewa kwa shilingi 6,000. Sasa mimi sikufichi blaza, mimi naongea ukweli. Yule kaka yule dogo alikuwa anakaa naye huyo, kiukweli alikuwa anafanya vitu kama kumkomoa. Yeah, kwa hiyo vile vitendo vile ndio vilimuumiza. Kwamba mimi kwa nini nimemharibia, na maana nimemharibia, kuna kitu nimemharibia. Kwamba kulikuwa na vichenji angebakiwa navyo na nini. Umeona? Sasa ikabidi kweli gari muda umefika tumebeba. Nimebeba vitu, nimekuja nimepakia, mimi mwenyewe nahangaika nimepakia. Nikaja mpaka hapa kushusha. Mimi muda huo nilikuwa nakaa nyumba upande wa pili hapo. Nilikuwa na
Na yeye akusaidia labda hapo kwa vile ulimharibia labda dili lake?
yaani kwa hapo yeye alisaidia, alikuja alitangulia yeye huku kuja kuandaa mazingira na kufanya usafi na nini, umeona?
Basi mimi nilipomaliza kushusha mimi nikaendelea na shughuli zangu, umeona. Kwa hiyo tumekaa, mimi nilipokuwa nakaa nilikuwa nakaa na blaza. Blaza mmoja naye ni kabila moja, Msukuma kama mimi. Umeona. Sasa blaza akaniambiaje bana, dogo shemeji yako anakuja. Na kwa hiyo utabidi utafute sehemu pa kufanyaje? Pa kwenda kujistiri kwa leo. Umeona? Na mimi sawa, haina shida. Sasa nikasema mimi hapa nitakimbilia wapi? Ni pale pale kwa blaza, maana ni mimi ndo nimefanya mazingira yale pale. Kwa hiyo na mimi nikamlilie hali, anistiri kwa siku moja. Kweli nimekuja hapa blaza nimemuelekeza. Akanielewa wala hakusita kwa chochote. Umeona? Sasa kumbe yule jamaa yeye ninamuuma yani. Yaani ikamuuma sana. Umeona? Sasa baada hapo na siku yake ya pili niko hapa. Jamaa kanuna kabisa. Ina maana hata ile kupiga story tumekaa naye hivi akawa hahitaji. Umeona? Labda mimi nimeandaa chakula, labda yeye kachelewa, nimeandaa chakula. Akikuta tunakula na kaka hapa. Hali. Umeona? Hali anaweza akaingia ndani, akainjika maji yake au akapika chakula chake kingine, ina maana akapika kingine akala peke yake. Umeona? Sasa ile hali mimi nikawa mbona kama hivi tunakuelekea, na maana blaza huyu atakuja kupata tabu. Umeona? Kwa sababu kama mtu anafanya vitu kama hivi na kwa so vizuri, na kwa hali alionayo huyo anahitaji nini? Yaani anahitaji faraja sana. Yaani ina maana mtu ukae naye vizuri, usinini usimkere. Umeona? Kutokana na hali alionayo. Tumeenda ndo kama siku hiyo. Kumekucha asubuhi. Hiyo siku kulikuwa na mechi taifa pale. Jamaa anajua kabisa mimi sijawahi kumfanyia dressing blaza. Na sijui chochote, na sijui blaza yuko vipi. Umeona? Aliondoka. Hajatuaga wala hajaongea chochote. Blaza kumpigia akamwambia mimi bana nipo taifa. Na muda wa kumfanyia dressing blaza umefika. Ndo bro sasa kunifuata sebleni pale. Akaniambia mdogo wangu njoo chumbani. Nimekuja chumbani, alivyoniambia tu hivyo mimi nafsi yangu kweli ilistuka. Kuna nini? Umeona? Kutokana na hali alionayo, umeona? Ilistuka ile nafsi, nikasema basi sawa, haina shida, mimi ni mwanaume, acha nijikaze. Nimekuja mpaka hapa kitandani hapa, akaniambia bana 1 2 3. Mimi bana nimekimbiwa. Jamaa muda wa kufanyia dressing umefika, haonekani. Sasa mdogo wangu leo itabidi ufanyaje? Jikaze. Na mimi sawa blaza, mimi nitajitahidi, nitaweza. Naamini nitaweza, siwezi kushindwa. Umeona? Akasema sawa. Akaniambia chukua kitu fulani, kuna zile kama bandage zile gozi zile, nikaandaa. Akanielekeza jinsi ya kuandaa na nini. Nikamuingiza bafuni kuoga. Tumetoka huko nikamfanyia usafi. Nikamsafisha, nikamfanyia dressing vizuri fresh, nikafunga. Nikasema basi ili jukumu kuanzia leo. Yaani mimi niliapa yani. Nikasema kuanzia leo ili jukumu nalibeba mimi mwenyewe. Nipo lazima nisifanye kazi yoyote. Kama ni shida, njaa na nini, sisi tutapambana nayo. Kweli kiukweli mimi nishawahi kumwahidi blaza. Mimi nipo naye mpaka nijue hatima yake ni nini. Ya, siwezi kufanya jambo lingine tofauti. Yaani siwezi kufanya tofauti wala kubadilika. Hilo ni kitu ambacho naapa yani.
Tunataka kufahamu sasa baada ya hapo, ina maana blaza yako ambaye ulikuwa unakaa naye akakwambia uende utafute hifadhi, yeye anakuja na shemeji yako. Ilikuwaje baada ya kumwambia labda hautarudi tena baba?
Ya, kwa baadaye nilimfuata nikamwambia blaza, bana pale nilivyoenda na hali niloikuta pale inaonekana kabisa blaza pale hana mwangalizi. Yaani hana mtu wa kumsaidia. Kwa cha msingi mimi niache mimi nipambane naye. Baada hapo nikaenda kwa blaza pale nikamwelekeza. Blaza nilipofika pale nikamwelekeza bana kule kwa kaka kule. Nilivyoenda pale mazingira pale nimeangalia sijaelewa. Sababu kutokana na yule mtu anayekaa naye kunaonekana kama vile kuna vitu haviendi sawa. Umeona? Baadaye blaza akaniambia bana, wewe kama umeamua hivyo basi sawa, haina shida. Wewe nenda kafanyaje? Nenda kamsaidia. Hajanizuia wala hajaongea chochote kibaya. Aliniambia tu wewe nenda, mdogo wangu, Mungu atakulipa. Kama umeamua kujitolea kwa hilo, wewe nenda kamsaidie. Kwa hiyo nikawa nimekuja ili kuendelea na maisha, yani kuendelea na maisha yetu ambavyo jinsi kama jinsi tulivyokuwa nilivyoanza naye mwanzo. Umeona? Kwa hiyo mpaka leo
Kwa hiyo ina maana urafiki uliisha wa ndugu wa huyu Adamu kwa sababu alikuwa amekununia baada ya wewe kuja hapa.
uliisha kabisa, na akawa akitoka asubuhi ni kurudi saa 5 usiku. Umeona?
Anarudi saa 5 usiku, labda amekuta labda saa 4:30 tunakula pale nje, anapitiza ndani. Kwa blaza akaja akatukalisha kikao ili kutuweka sawa, ili tuelewane, tuishi kama ndugu, kama familia moja. Lakini kiukweli wanasema yani mwenzangu tufanye ni roho mbaya yani. Yaani ni mtu ambaye kama roho mbaya hivi, hapendi watu, umeona? Vyakula labda anapika chakula kikibaki, labda hawezi kusema kwamba kuna chakula kimebaki, labda ngoja kuna mtu kapita hapa ana shida na nini, kwamba ngoja nimsaidie. Yupo lazima akakimwage. Umeona? Kwa vile vitu mimi nikawa naishi naye hivyo hivyo, tunaenda tunalala kitanda kimoja, ila story hatupigi story.
Mzungu wa nne naitwa.
Ya, yani tena yani hata story, hata asubuhi sema kwamba ile mtu anatoka kuagi, hapana. Kikweli mimi sikuwa nafurahia kwa maisha yale kwa sababu mimi sijazoea. Mimi nimezoea kuishi na watu vizuri, yani jamii mimi napenda, mimi pita popote mtaani, sikufichi. Mimi naishi na watu vizuri. Umeona? Kwa hata hili mimi na imani nitaliweza. Ya, mpaka nilipofikia hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, naendelea vizuri.
Okay. Shida inakuja kwenye pesa, kipato. Sasa hivi uingize kipato chochote ambacho kinaweza kikasaidia kwenye shughuli zako, na una mtoto unamsomesha. Hapa watu tunajiuliza labda hiyo pesa unatoa wapi?
Kuhusu kipato, Mwenyezi Mungu anatuona na anatusaidia vile vile. Ya, hicho hicho kidogo kinachopatikana tunajimekimeki. Labda umepata shilingi 10,000, unakatunza kwa hela, unameki tena, unapeleka shilingi elfu, nalipa 20,000 ada ya mtoto. Ya, najimekimeki hivyo hivyo, najitahidi lazima, lakini mpaka kule tunafanikiwa hilo zoezi. Ya. Kwa maisha tunaoishi ndo kama hivyo.
Haya. Changamoto kubwa sana kwa mgonjwa wetu Adam John, na wewe umechukua jukumu. Jamani, huyu tunamtazama, nadhani tumemsikiliza kwa makini sana huyu ambaye kijana ambaye anajitolea kwa hali na mali kumsaidia Adamu ili awe sawa, kumhudumia, kumsafisha, kwa sababu hana ndugu, hana nani. Kwa sababu asingejitokeza huyu kijana, huenda labda Adamu leo hii tungemkuta kwenye hali gani sidhani. Yaani sijui tungemkuta kwenye hali gani. Kwa hiyo tumshukuru sana huyu kijana ambaye tunamsikiliza sasa hivi na tunamtazama sasa hivi kwa kujitolea kwa hali na mali, kuacha shughuli zake na kumsaidia Adamu kwa shida na raha. Una kipi labda la kuambia watu sasa hivi tena?
Mimi nataka tu niwaambie nipo hapa sio kwa ajili labda ya pesa, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuona ndugu yangu anaendelea vizuri. Sababu hali niliyomkuta nayo mwanzo, wakati ndo kwanza mara ya kwanza mimi kumfanyia dressing na mpaka sasa hivi hali imebadilika. Umeona? Kwanza nilikuta vidonda vilikuwa na hali mbaya sana kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo nikachukua nikakaza, nikajikaza, nimesafisha nini mpaka sasa hivi kidogo kuna ule uafadhali kwa sababu kidonda hata ukikiangalia unajua kabisa hiki siku kadi siku zinavyoenda Mungu atajalia na vidonda vitapona. Ya, ila nilivyovikuta mwanzo sikufichi ndugu, yani nimekuta vina hali mbaya. Ya.
Kwa sababu ndugu yake alikuwa msafishi vizuri muda.
Alikuwa msafishi vizuri. Yani hilo naongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani vile vidonda vilikuwa vinaguswa tu, vilikuwa visafishwi. Yani tofauti na sasa hivi. Ya.
Bwana Mwenyezi Mungu atakulipa mengi sana.
Inshallah. Ya, amina. Ya, nashukuru.
Na pia pole kwa kuuguza.
Asante sana brother. Ya.
Watanzania nadhani tumesikiliza kwa makini na tumeona jinsi gani hali ya Adamu jinsi ilivyo ni mbaya. Tuna kila sababu ya kusaidia na kuguswa na hiki kitu ambacho tunakitazama na tunakiona, na mmesikiliza kwa makini sana. Ni story ambayo inasikitisha na inahuzunisha sana.
Unaona? Kwa hiyo kama alivyoeleza huyu bwana kwamba hali alivyoikuta ni mbaya sana, kwa sababu alinipigia picha siku moja kuniangalizia, brother, hebu angalia. Akasema hivi hizi silafu ina maana huko nimeoza kabisa. Akasema mna brother, utapona, tuache nipambane. Kwa hiyo yeye sasa akawa anasugua, anavisugua vile vidonda bila huruma yoyote ile, mpaka anahakikisha kwamba vimetoa damu. Na kweli mpaka sasa hivi silafu zile zimepungua au zimeisha kabisa. Japo kuna changamoto zingine unaweza kukuta kwamba leo mmedress, kesho unakuta tena kuna kidonda kingine kimekuwa kinajitokeza, kwa sababu kuna muda mwingine anakuwepo majipu ya ndani kwa ndani. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnasafisha, mnajua ni usalama, kumbe kule ndani kuna jipu. Sasa likija kutoboka na ile jipu, kama juzi hapa litoboka jipu. Kwa hizo pia ni changamoto ambazo zinajitokeza. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, ndugu yangu kwa kweli Amekuwa ni msaada wangu mkubwa. Maana huyu kijana inawezekana ningeendelea kuishi naye basi angenitokea mengine ambayo ni makubwa zaidi. Kwa sababu kama mtu anashindwa kukusafisha vizuri, unaona, alichokuwa nakitafuta ni kitu gani kama sio kifo kwangu. Lakini namshukuru Mungu tangu amefika huyu kijana nimekuwa pamoja naye. Kuna vitu vingi ambavyo naweza nikavieleza kwa sasa hivi. Kwa mfano mzuri, hii kaseta hii naomba nionyeshe hapa. Hii kaseta nilikuwa nanunua kwa shilingi 5,000. Unaona? Kumbe hii kaseta inauzwa shilingi 2,000. Na anakuambia sasa kwamba hapa Vijibweni hizi kaseta zipo. Sasa una emergency. Unaona? Una emergency, kwa mfano emergency kama huku inaweza kaziba kabisa isitoe, afu mkojo ukawa unamwagika au imechomoka. Unaona? Kwa mtu inabidi umpe pesa ya kukodi pikipiki kwenda Kigamboni. Kutoka hapa Kigamboni shilingi 2,000 kwenda na kurudi 4,000. Pamoja na kaseta kununua shilingi elfu ngapi? 9,000. Analeta. Juzi huyu bwana nimemwagiza kaseta. Ameenda kuichukua hapa hapa Vijibweni, ambapo mimi sipajui kwa sababu mimi hapa uwezo wa kutembea sina. Unaona? Ananiambia kaseta zinauzwa shilingi 2,000. Kuna za shilingi 2,000, kuna za shilingi 1,000. Nikafikiri ina maana sasa mimi ilikuwa, ila sikumwambia chochote, ninyamaza tu kimya, nikasema hapana, acha ninyamaze tu kimya. Lakini nilimpa shilingi 5,000 kabisa. Tena nilimpa shilingi 7,000 kwa mwanangu, nikachukua kaseta moja. Unaona? Aenda kuniletea, akasema sasa huyu kijana alikuwa na malengo gani na mimi katika maisha yangu? Unaona? Hata ukimwambia anaenda kanunue chakula, kwa mfano chakula kimeisha, kachukue kilo 10, anaweza akaleta kilo 5. Sasa kwa sababu mimi sina uwezo wa kwenda kuangalia, basi anajua ndio hivyo. Lakini ukikaa siku kadhaa hivi na hivi, kwa kuna vitu vingi ambavyo vimetendeka, lakini bwana amekuja tayari mpaka sasa hivi. Na kwanza nashukuru Mungu kwamba tayari vitu tayari sasa hivi vimeanza kudhibitiwa. Kwa hilo namshukuru, na pia mimi naendelea tu kumwombea dua inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huu, na yeye ndo karama yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa, na inshallah Mwenyezi Mungu anajua kwa kutokana na Tanzania walivyokuwa na huruma na watu mbalimbali, mataifa mbalimbali walikuwa na huruma ambayo hii TV inafika, basi na imani kwamba tuweze kumsaidia kwanza yeye, kwa sababu kwamba yeye unapomsaidia na imani kwamba mimi yeye, kwa maana vitu vyote ina maana itabidi vitoke kwake. Kwa hiyo kwa mfano matibabu, kuninunulia chakula, kufanyaje, vitu vingi ambavyo vinahitaji kwamba vipatikane ni kupitia yeye. Kwa hiyo tumtie moyo angalau kwa kumsaidia ndugu zangu wa Tanzania, kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia, basi naombeni msaada wenu mkubwa sana ndugu zangu. Kwa chochote, na Mwenyezi Mungu inshallah atabarikini ndugu zangu.
Okay, labda watu watakupataje Adamu kwenye mawasiliano yako labda?
Namba yangu ya simu mimi ni 0765694768. Narudia tena 0765694768. Hiyo ni namba ambayo naitumia mimi. Usajili wa jina nimesajili Zena Faraji Mwenye Mvua. Hili jina kidogo inaleta uchanganifu kwa watu wengi, kwa sababu kwa nini jina linakuja la mtu mwingine? Mimi bado sijaona kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwangu. Na hii namba kuna dada moja nikiwa Muhimbili, yeye ndo alinisaidia kunisaidia hiyo line mpaka leo hii, ina maana niko nayo. Kwa ndo namba ambayo naitumia mpaka sasa hivi. Na
Haya bwana, nadhani watu ambao mmesikiliza kwa makini, mataifa mbalimbali ambao mnatufuatilia Foxe TV na kipindi chetu cha Hard Movement, unajua tunaguswa kupita sehemu mbalimbali kuwasaidia watu kama hawa na kufungua na kuonyesha dunia jinsi gani watu wanavyopata tabu. Adamu huyu hapa na anataka msaada wenu, anahitaji kupata uponyaji pia, naye awe afueni, ajisikie naye binadamu kama wewe ambaye sasa hivi unatufuatilia hapa Foxe TV. Cha msingi ni kumpigia simu, kumtia faraja, pia kuguswa na kitu chochote, kumchangia apate naye kujikimu kwenye maisha yake, chakula, hata pia mtaji ambaye kijana huyu ambaye anajisaidia, anamsaidia Adamu kwa hali na mali, kwa shida na raha, himradi tu Adamu naye hawe na faraja hapa duniani. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi Josia na nyuma ya kamera ni Regan Mlisho. Na wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe ili upate video zote na update ambazo tunazitoa hapa Foxe TV kila siku, kila muda, kila saa. Asante sana, one love.